Kuzungumzia baadhi ya maendeleo ambayo yamekwishafikiwa na serikali yetu. Na baadhi yenu mmeniuliza swali kwamba sasa mkuu wa mkoa, tumesikia mmoja wa wakuu wa mikoa wanaotajwa kwamba walikuwa na nia kubwa sana kugombea, bado ni wewe mkuu wa mkoa Bwana Albert Chalamila. Naomba niwathibitishie kwamba ni kweli kabisa, mimi mkuu wa mkoa wa Mbeya nilikwisha taja kwamba ipo siku nitakuja kugombea ubunge kupitia jimbo la Iringa mjini ambako yuko Bwana Msigwa, mbunge wa chama cha upinzani. Labda niseme kidogo kwamba binadamu siku zote ameumbiwa matamanio na matarajio, na ambayo msingi wake mkubwa huwa ni kuyasimamia ili aweze kuyafikia pale anapotaka kufanya. Kwa hiyo lengo langu hili lilikuwa lipo, lakini katika kuwapo bado mmesikia wenyewe Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu Dr. John Pombe Magufuli ameeleza msimamo wake, na sio tu kueleza, tumeona. Ukiomba ruhusa leo anamteua mtu mwingine, ukiomba ruhusa leo anamteua mtu mwingine. Sasa pamoja na kumteua mtu mwingine, lakini nimeona niwaeleze jambo moja kwamba itakuwa ni utovu wa nidhamu kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya kuto kusikiliza la mkuu ili baadaye nije nivunjike guu. Maana yake ni kwamba hapa Mbeya kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika na ambayo ninyi ni mashahidi, yanahitaji usimamizi wa karibu sana. Jambo la kwanza mmesikia kwenye ishu ya mapato. Jiji tu la Mbeya, mimi ninavyoingia hapa nilikuta wamekusanya shilingi bilioni 7 na milioni 800. Lakini ninayo furaha mimi na wenzangu kwamba mpaka sasa tumefunga kwa mwaka wa fedha 2019-2020 tukiwa zaidi ya asilimia 103, yaani zaidi ya bilioni 12 ambazo tulikuwa tumepangiwa. Kwa unaweza ukaona trend ya makusanyo ya kodi za ndani na zile kodi zinazokusanywa na TRA tumemove vizuri sana, na kwa mantiki hiyo ni kigezo mojawapo cha kuendelea kunipa confidence kwamba ni muhimu nikaendelea kusimamia hili ili kuleta zaidi maendeleo katika jiji la Mbeya. Lakini jambo la pili, mtakumbuka kwamba hapa katikati tumebomoa ile ofisi yangu ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania si chini ya bilioni 2.1 kama mwendelezo wa kufikia kwenye bilioni 5, fedha ambazo kwa hakika nadhani alitupatia kwa sababu ya kutupatia zawadi kwa ajili ya uongozi mzuri tuliosimamia wenzetu wa Mbeya na hasa katika ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo anachokifanya Mheshimiwa Rais ni kuturudishia fedha zilizotoka Mbeya na sehemu zingine za Tanzania ili ziweze tena kufanya kazi ya wana Mbeya. Leo mkienda kwenye ile jengo pale, na ningewaomba mkitoka hapa mwende, mtakuta kazi ya ufukuaji na utengenezaji wa nguzo imara katika jengo umekwisha anza kwa kasi kubwa sana. Lakini mkienda kwenye hospitali zetu mtagundua kwamba sisi tumepata vituo vya afya si chini ya 19 na ambavyo thamani yake si chini ya bilioni 13. Sasa vituo hivi vya afya ni pamoja na hospitali zingine ambazo tumepewa bilioni karibu 5. Sasa hizi hospitali na zenyewe, na hii juzi juzi tumeongezewa milioni 500 kujenga kituo cha Igawilo ili iwe hospitali ya wilaya. Sasa vituo kama vile ukiviangalia, ukijumlisha na hizi hospitali yetu ya rufaa ambayo jengo lake ni kubwa linanyanyuka pale, si chini ya bilioni 7. Fedha hizi pia nitakaposema niondoke kwenda kugombea ubunge itakuwa ni utovu wa nidhamu, kwa sababu miradi isipokamilika na cha kujibu, ikiwezekana hata kufungwa, kwa sababu nilipewa jukumu la usimamizi wa miradi, lakini nimeondoka kwenda kugombea ubunge na wakati miradi hii inatekelezwa hapa kwetu Mbeya. Lakini haitoshi, nyinyi ni mashahidi, Mbeya Day mnaifahamu vizuri na shule hizi kongwe zote mnazifahamu vizuri, na moja ya hizi shule kongwe ni Mbeya Day pamoja na Loleza, Rungwe Sekondari, Iyunga na shule zinginezo. Lakini hapa Mbeya Day tumepata milioni 795 na ambazo zimeendelea kustawisha na kupendezesha ile shule vizuri sana. Juzi kabla hata rais hajazungumza masuala yote, tumepokea milioni 752 kwa ajili ya kutengeneza na kukarabati shule ya Rungwe Sekondari. Sasa mafedha haya yote ukiangalia vizuri ni mafedha ambayo kwa kweli ukimsikiliza pia Mheshimiwa Rais unaiona mantiki na logic kubwa kwamba anapoleta fedha mahali ambapo hapana muhasibu, mahali ambapo hapana msimamizi, mahali ambapo hamna accounting officer, wote mmeondoka mnakwenda kugombea majimbo yenu, maana yake mnasababisha vilio vikubwa kwa Watanzania ambao rais amewaamini, lakini ninyi tena mnamwachia fedha zikiwa kwenye akaunti zikiwa hazina msimamizi.
Sasa ni busara sana unaposikia ushauri wa wakuu basi uweze kuutekeleza vizuri. Lakini ninyi pia ni mashahidi. Wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano amekuja, mliona amepita barabara ile ya Ipinda kutoka pale Mwakaleli kwenda kule mpaka Rungwe mpaka Kyela. Aliahidi kutengeneza barabara ile kwa kilomita 73 ili zitimie kilomita 83 pamoja na zile kilomita 10 ambazo zilikuwa zinatoka kule Busokelo. Ninayo furaha kuwaambia sasa tumepata fedha ya kutengeneza kilomita 17. Kilomita 10 kutoka pale Landmark kuelekea kama Busokelo na kilomita hapa ni kilomita 7, lakini kwa kule kuanzia Busokelo ni kilomita 10. Na rais ameleta bilioni 24 na ambazo tayari zimekushaanza kazi. Hivi jana nilikuwa huko. Sasa nikiondoka tena, sisemi kwamba nafaa sana kuendelea kuyasimamia haya, lakini kwa kuwa nipo sasa ndiye mwenye jukumu la usimamizi wa haya yote. Lakini kama itoshi, leo mmeona waziri mkuu alikuwepo hapa, ameondoka na ndege yake pale airport. Pale airport pale, ule uwanja ule, tumepokea bilioni 14 na milioni 700 kwa ajili ya kutengeneza ule uwanja vizuri pamoja na kukamilisha jengo la abiria. Lakini haitoshi, tumepokea bilioni 4 na milioni 600 kwa ajili ya kuweka miundombinu ya taa pamoja na kurifence lile eneo linalotumika pale kwenye ile airport. Sasa ndugu zanguni, karibu bilioni 20 mara tapu natelezea kule Iringa. Je, haya mabilioni yanasimamiwa na nani? Lakini kama haitoshi ndugu zangu, mwezi Juni huu uliokatika nimepokea shilingi milioni 901 kwa ajili ya kulipia ada wanafunzi wa sekondari pamoja na shule za misingi. Sasa haya mahela ukiondoka, maana yake unataka watoto hawa wasisome. Lakini kama itoshi, ukienda mahali pengine pengi ukaangalia maendeleo mengi ambayo yanaendelea kufanyika, utaungana nami kwamba ni hekima, ni busara na itakuwa ni utoto wa kupindukia kama leo hii mtakwenda kuchukua fomu kugombea, nikashinda kwenye kura za maoni, alafu huku mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi nimekwisha mkwaza kwa kuwaacha Watanzania wake wakilia na kuhangaika. Kama haitoshi, hapa mlima wa Igawilo kuna maajali mengi sana yanatokea, nafikiri nyinyi ni mashahidi. Lakini hivi ninavyozungumza amekwisha niletea bilioni 7 na milioni 500 zitengeneze kilomita 16.5 kutoka Simambwe mpaka pale Inyala. Sasa hili barabara ni hivi leo unaondoka halijakamilika, wananchi wale wakaendelea kufa, hamuoni na stahili kufungwa? Kwa ndugu zanguni, hapa Mbeya kuna miradi mingi. Sijafika kwenye sekta ya umeme. Sekta ya umeme sasa hivi tuko kwenye REA ya tatu, raundi ya kwanza na raundi ya pili. Kwenye raundi hii ya kwanza hapa katikati, sisi kwetu Mbeya tuna vijiji 553, 533. Katika vijiji 533 ni vijiji 154 tu ndivyo havina umeme. Lakini katika REA ya tatu raundi ya pili vijiji 42 vimekwishaingizwa. Na ile REA raundi ya kwanza wananchi 6464 wamekushafaidika sana na huu umeme mkubwa ambao wamekushapelekewa. Sasa wote hao wanaonufaika vijiji 42 ambavyo vimekwisha ingia, ambaye anajenga mradi huu ni mkandarasi anaitwa Stage kutoka Tunisia, na ambaye mara nyingi amekuja sana ofisini kwangu na ana appreciate umoja na mshikamano tuliokwisha ufanya. Sasa niondoke tena nielekee wapi? Niwe RC mstaafu kwa umri huu? Naona hapana, haiwezekani. Nikasema ni muhimu niwaite niwaeleze kwamba mimi mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa sasa nitaendelea kufanya shughuli za Watanzania, ikiwa pamoja na utatuzi wa migogoro mingi katika nchi yetu na katika mkoa wetu kwa ujumla, migogoro ya ardhi na migogoro mingine ya kudhulumiana, kuhakikisha mji wetu wa Mbeya una amani ya kutosha na kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inasimamiwa vizuri. Lakini sio tu kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kuhakikisha wagombea wazuri ndani ya Chama cha Mapinduzi basi wanashika dola vizuri, wanashinda vizuri. Wanashindaje? Sio kwa kwenda kuiba kura, kwa kuwaelezea yaliyokwisha fanyika. Kwa mimi niseme wazi, nimeona kila mmoja akiulizwa, mimi sigombei, mimi sikuwa mimi, mimi sikuwa hivi. Mimi ninayo confidence kusema rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuwa mjinga kusema na kuonya kwa watu ambao wanaona wanaweza kuacha kazi waliopewa kwenda mahali pengine. Ni ukweli kwamba alikwisha chunguza, ana vyombo vyake, ametugundua. Sasa busara zinasema ukichunguliwa ukagundulika, basi jisalimishe. Hiyo ndio busara.
Sasa utakapokuwa tena bado nakimbia, unasema mimi sikuwa mimi wakati umeonwa, basi hiyo itakuwa ni jambo la ajabu sana. Lakini nayo furaha kwamba kitendo tu cha kusema tubaki tulipo, ametuhakikishia kama vijana ajira ya kudumu. Ajira ya kudumu maana yake nini? Sio kwamba ukikosa atakuacha. Hapana. Sio kwamba ukiiba atakuacha. Hapana. Maana yake ni kwamba fanya kazi vizuri, na amekuhakikishia kwamba bwana mpo naye bwana muda wote. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, msifikiri kwamba nitakuwa mkuu wa mkoa mstaafu. Hapana. Tutaendelea kuchapa kazi katika jiji letu la Mbeya mpaka hapo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakapotuamulia vinginevyo.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko. Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.